Kama mojawapo wa njia za kuimarisha uchumi miongoni mwa wenyeji wa kaunti ya Busia, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mikakati ya kufadhili makundi ambayo yamejisajili kama vyama vya mashirika ili kufanya kilimo na miradi za kibiashara.
Ni kauli yake waziri wa biashara na vyama vya mashirika katika kaunti ya Busia, Ole Kachuna Omuse, ambaye amesema kwa serikali ya kaunti imenuia kutumia ubora wa rutuba ardhi ya Busia ili kuwekeza katika kilimo kwa kufadhili vyama vya mashirika. Akiongea mjini Busia wakati wa hafla ya maonyesho na uhamasisho kwa vyama vya mashirika, Waziri Omuse amesema kwa
Alafu ya pili ya muhimu ni kuweza kufanya value addition kutoka hapa. Saa hizi tunapeleka kahawa yetu mpaka Thika kufanya milling. Alafu kutoka huko ndo tunauza. Lakini sasa tukiwezeshwa na department na county, tutaweza kufanya value addition hapa hapa Busia, na mzungu yeyote ambaye anataka kahawa yetu atakuja kununua hapa.
Sasa tunaomba ya kwamba ukulima wa pamba endelee kwa sababu kitu ambacho tuna lack zaidi ni mbegu. Mbegu ambayo tumeletewa wakati wa zako kupanda sasa ambayo inaanza mwezi wa 6, tumeletewa tu mbegu kutoka Thika ambayo tumeletewa ni 510 kilograms.
Aidha, baadhi ya wanachama wa vyama vya mashirika wameitaka serikali kufuatilia mashirika ambayo yalipewa mikopo na kushindwa kulipa ili kuchukuliwa hatua za kisheria.
Or 35 ward bodaboda SACCOs, lakini zile groups zilipewa mara ya kwanza 21 million na Ojaamong zifuatiliwe, zijulikane ni gani. Chamu ilikuwa among them, na mimi niko tayari kutoa the audit report so that tupate wale wali default pesa warudishe kwa serikali Otuoma ili wapeane kurunzi zingine.
Tuweze kupewa mbegu kwa wakati unaofaa ili maana season yetu hapa Busia inaanza June. So tunaomba kwamba tuweze kupewa mbegu kwa wakati unaofaa ili tuweze kukuza pamba na pia matoleo ya pamba yaweze kuwa mengi.
Hata hivyo, Waziri Ole Kachuna amefichua kwa serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha mchakato wa kubuni sheria ambazo zitadhibiti shughuli za vyama vya mashirika ikiwemo kupiga mnada mali ya wale ambao watasusia kulipa mikopo.
Ukipitishwa na assembly utakuwa ni mswada ambao utatupa nguvu kama the cooperative department to run the affairs of the cooperative movement. Tutakuwa na uwezo wa kusajili, kuaudit cooperative society na hata kusimamia masuala yote ambayo yanahusiana na ushirika. Vile vile tuko na Cooperative Enterprise Fund. In that bill we are also putting in place measures kuona kwamba wale ambao wamenufaika na mikopo hizi pia kuna sheria ya kuongoza hawa jinsi ya kulipa, and those who do not also repay in time, we have also taken in recovery measures. Itatupa pia kama department nguvu ya kufuatilia mahali ambapo tunawekeza pesa. Je, tunapata hii pesa kwa wakati ufaao?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Siku chache